Ndugu zangu, leo ni siku ya usafishaji, lakini siku hii ni siku mahususi kwa kushirikisha jamii, ili tuweze kuishirikisha jamii waone umuhimu wa kufanya usafi. Ili jamii iwe safi ni lazima ianze na mimi na wewe. Sisi tunaelewana eh? Jamii iwe safi inaanza na mimi na wewe. Sisi tunaelewana eh? Sasa mji wetu wa Moshi kama mnavyofahamu ni mji ambao unajulikana kwa usafi. Ni mji ambao unajulikana kwa usafi. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa wananchi, tuendelee kujitokeza. Nimepita baadhi ya mitaani, nimechelewa, nilikuwa najaribu kuzunguka. Kuna baadhi ya maeneo sijaridhishwa nayo, kwa maana tumekubaliana leo ni maadhimisho ya siku ya usafishaji duniani. Tutafunga maduka asubuhi ili tushiriki usafi, lakini wapo ambao ni wakaidi wamefungua maduka yao bila kujali maadhimisho haya ambayo tumekubaliana kushiriki. Lakini hali pia huwa inajitokeza hata mwisho wa mwezi ule wa Jumamosi wa usafi. Na kama mnavyokumbuka kwa mwezi huu mwisho wa mwezi itakuwa tarehe 27, kwa maana Jumamosi ya wiki hii inaanza wiki ijayo. Sasa nitumie fursa hii kuwaambia wafanyabiashara hii tabia ya kwamba tunakubaliana ni siku ya usafi na wao wanakimbilia kufungua maduka yao, tutakomeshana, yani itakuwa mwanzo na mwisho, sababu naona tunabipiana yani. Sasa niwaombe sana, afisa mazingira upo hapa na mtu wa usafi uko hapa, lakini kiongozi wa askari uko hapa, tuna jeshi kubwa la kutosha, wala askari wetu wanaozunguka kwenye kila kata. Jumamosi ya mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwezi huu tusiruhusu mtu yoyote kufungua biashara kabla ya kufanya usafi. Sisi tunaelewana eh? Sababu ukipita huko vichochoroni unakuta watu wametupa takataka ovyo na wanasubiri tu kwamba serikali waje waokote. Hapana. Kuanzia sasa ijulikane kama eneo lako naloishi ni hili, eneo lote ambalo limekuzunguka ni wajibu wako kulifanya liwe safi. Kwa tukikuta takataka kwenye eneo ambalo wewe unaishi au unafanyia biashara, sisi tunaanza na wewe. Na faini yetu kima cha chini 50,000. Sisi tunaelewana eh? Kwa niwaombe sana pia vijana wetu Imarisha, tuzungumze vizuri na viongozi hapa, tuone namna gani mtatusaidia kwenye hii operation. Tukishiriki kwenye operation hii itakwenda vizuri na itakuwa inaleta matokeo chanya na kuendelea kufanya mji wetu uwe salama. Lakini tumie fursa hii kufikisha salamu za Mheshimiwa mkuu wa wilaya kaka yangu Mzava. Tulitaka kushiriki naye siku hii ya leo na yeye alipenda kushiriki, lakini kwa bahati nzuri, hatuwezi kusema bahati mbaya, yuko kwenye majukumu mengine ya serikali. Lakini vile vile niwape salamu za mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kama mnavyofahamu, baba yetu Nurdin Babu ni mtu wa watu, anapenda ushiriki hasa anapoona jamii imekusanyika. Anatambua uwepo wenu na ameahidi Jumamosi ya mwisho ujao, wa Jumamosi ya wiki ijayo tutakuwa naye kwenye siku ya maadhimisho ya usafi ya kila mwezi. Niendelee kusisitiza kama ambavyo wenzetu wa TK Movement wametuambia, salamu za Mheshimiwa mkuu wa wilaya, anaomba tuendelee kujiandaa Oktoba, watu wote tukashiriki kwenye uchaguzi ili zoezi hili la usafi na mji wetu uendelee kuwa safi. Lazima tupate viongozi bora, lazima tupate viongozi makini. Lakini niwakumbushe, amani tulionayo ni tunu ya taifa hili. Sisi tunaelewana eh? Amani tulionayo ni tunu la taifa hili. Ikitokea vuguvugu yoyote, wa kwanza kuathirika ni sisi wanawake na watoto. Kwa niwaombe sana, tunaamini sana wanaume ndo walinzi wetu, so ndio eh? Tuilinde amani yetu, tusiruhusu vijana wetu wakashiriki katika mambo yoyote. TK Movement mko hapa, Imarisha wote nimeona ni vijana mna nguvu, tuendelee kuhamasisha wananchi swala zima la kushiriki uchaguzi ifikapo Oktoba 29. Lakini kubwa pia watokee kwenye mikutano wakasikilize ajenda na sera za wagombea.
Kwa majina naitwa David Kimaro, ni kaimu mkuu wa kitengo cha udhibiti taka na usafi wa mazingira manispaa ya Moshi. Leo tumeadhimisha siku ya usafishaji duniani, kwa maana ni siku ya kitaifa, lakini siku ya kimataifa, kwa maana kihistoria siku hii imeanzia nchini Estonia mwaka 2008 na kuanza kuadhimishwa rasmi mwaka 2018. Lengo la siku hii ilikuwa ni kuhamasisha jamii kushiriki kwenye shughuli za usafi na udhibiti taka. Kule nchini Estonia wananchi na volunteer mbalimbali na taasisi binafsi walijiunga kufikia watu 50,000 ambao sasa na 4% ya population ya Estonia kwa kipindi hicho. Lengo ilikuwa ni kuonyesha ushiriki wa jamii bila serikali kwenye swala la usafi na udhibiti taka. Na sisi Katika kuadhimisha siku hii tunaongozwa na kauli tunza mazingira kwa kuongezea taka thamani. Lakini lengo kubwa la siku hii ya leo ni kuhakikisha kila mwananchi anakuwa sehemu ya kutunza mazingira, lakini pia kudhibiti taka. Lakini katika maadhimisho ya siku hii ya leo tumeweza kuadhimisha katika kata zote 21, lakini pia sisi kama manispaa tumeweza kufanya usafi katika eneo la soko la Manyema na eneo la stendi kubwa ya mabasi. Pamoja na sherehe hizi za kimataifa au maadhimisho ya kimataifa au kitaifa, sisi manispaa ya Moshi tunatekeleza kampeni ya kitaifa ya mwisho wa mwezi ya kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Lakini sisi tumeona haitoshi, kila Jumamosi sisi Moshi tumefanya ni siku ya kufanya usafi kwenye maeneo yetu ya biashara na maeneo ya makazi. Na ni tumeweka kisheria kabisa, tuna vikundi na tuna wataalamu ambao wanapita kwenye kata, kwa maana kukagua kuanzia saa 12 mpaka saa 3 ni muda wa kufanya usafi.
Mpaka sasa hivi katika mji wa Moshi umeweza
Utekelezaji upo, kwa maana utekelezaji wa kumkamata mtu mmoja mmoja tunatumia sheria ndogo ya manispaa ya Moshi. Na ukiachilia mbali watumishi au wataalamu, tuna vikundi 21 kwenye kata 21 ambapo tumewapa mafunzo, lakini pia tumeingia nao mkataba kwa ajili ya kuweza kutusaidia kutekeleza sheria hii. Lakini sambamba na hilo tumeongeza wadau muhimu ambao wako mobile, wadau wa bodaboda na bajaji pia tumewapa mkataba na wanatekeleza jukumu hilo. Inatusaidia kufikisha elimu kwa sababu lengo sio kukusanya mapato. Tunapompiga mtu faini ni njia mojawapo pia ya kufikisha elimu. Na sasa hivi tumeenda mbali zaidi, tunaenda kuweka target kwenye zile kata ambazo ni korofi, kwa maana target ya makusanyo ya faini. Lengo ni kuweza kudhibiti uchafuzi.
Ni mratibu wa mkoa wa Kilimanjaro TK Movement. Tumeitika wito wa usafi wa mazingira kama agizo lilivyokuwa nasema, lakini tumshukuru mkurugenzi kwa kutupokea kwa kishindo na kutupa nafasi ya kushiriki na wenzetu katika usafi wa mazingira. Tunajua kabisa mazingira ndio yanayosababisha afya za watu kwa ujumla, lakini lengo la TK Movement ni uzalendo, kujitolea. Popote tutakapohitajika kufanya kujitolea, lazima na sisi tufanye nini? Tuwepo. Kwa hiyo tunamwahidi mkurugenzi popote pale atakapotuhitaji kwa kishindo kikubwa. Wana TK Movement leo ni sawa tumefika, yani tuseme ni point ya watu tumefika. Tupo wengi mkoa wa Kilimanjaro na tunaamini tutafanya vizuri. Tunamwahidi mkurugenzi hatutamwangusha, na lengo kubwa la TK Movement ni kumsemea mama Dr. Samia Suluhu Hassan yale ambayo amefanya, na sisi tuendelee kumsapoti, lakini pia kuwaambia wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi mkuu. Taifa letu.
Mimi naitwa Emmanuel Masawe. Sisi ni wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro katika manispaa ya Moshi. Katika swala la mazingira tuna utaratibu maalum wa kufanya usafi kulingana na maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri. Tunapofika asubuhi kila siku tunafanya usafi kuzunguka maeneo yetu ya biashara mpaka yawe safi ndio tufungue biashara zetu. Kawaida tunatakiwa tufanye usafi mita 5 kulia, mita 5 kushoto na nyuma ya eneo letu la biashara, la duka langu la biashara. Kwa kawaida mimi nikifika eneo langu la biashara nafanya usafi kwanza, panakuwa pasafi ndio nafungua biashara yangu. Takataka zangu zote nazihifadhi kwenye dustbin mpaka gari la taka litakapopita kuja kuzichukua. Huo ndio mfumo wa utunzaji wa takataka katika eneo letu la manispaa ya Moshi. Na huwa tunatozwa ada za ukusanyaji wa taka. Kila mwaka tunachangia shilingi 60,000 kwa kila duka. Mimi huwa natoa shilingi 60,000 kila mwaka na napata huduma za kuzolewa takataka katika mfumo mzuri kabisa, hakuna tatizo.
Labda unawaambia nini wale?
Ibrahim Adnan Mandre ni co-founder wa taasisi ya Imarisha Foundation iliyokuwa katika kata ya Bondeni, Kilimanjaro. Tunayo furaha kubwa na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kushirikiana na dunia nzima kwa siku hii bora ya kufanya usafi wa mazingira. Hivyo basi katika eneo hili la Bondeni tulishaanza sisi kabla ya siku zote, tunaendelea kufanya kuotesha miti na tuna mambo mengi tunataka kufanya. Tunahitaji Bondeni yetu na Moshi yetu evergreen kwa kupitia kampuni taasisi yetu ya Imarisha. Tunahitaji tuwe tuna bajeti yetu na plani yetu kufanya Moshi ile ya wababu zetu.
Yani old Moshi ile ya cold. So hii sasa hivi tunaungua jua. Kwa hiyo hivyo basi tukishirikiana na taasisi na wadau mbalimbali tutagonga mlango hadi mlango, tunaomba na sisi tukigonga mtufungulie kwa njia moja au nyingine, ili tuweze kufanya Moshi yetu iwe safi, green, yenye matunda na kila mahali. Kwa hivyo basi naomba nimkaribishe mkurugenzi. Kabla sijakukabidhi mti, naomba nikukabidhi mti na tunaomba bomba ili hii ukikaa ofisini.
Sisi kama Imarisha, kwanza tunashukuru kutupa hii fursa ya kuunganika na nyinyi hapa katika kutunza mazingira, kusafisha mazingira. Na sisi kama Imarisha tunakuomba mkurugenzi ujumuike na sisi. Tumepata pia na nafasi ya kupanda miti. Mbali na kusafisha, tumetengeneza upande ule kuna miti kadhaa tumepanda, tumekuwekea mti wako na tunaendelea kutunza na tunaendelea kuimarisha. Asante sana. Na tunaomba bomba mbeleni, tunaomba bomba la maji kwa sababu tunabidi tuagize maji mbali sana, kuendelea kutunza mazingira na kuzidi kuimarisha.
Imarisha oye! Wameomba bomba na mwenye bomba ni Muwsa na yuko hapa. Kiongozi wa Muwsa, tafadhali tupate neno kutoka kwako. Karibu, karibu hapa uwasalimie, lakini ueleze ushiriki wako. Mama huyo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa sana Mkurugenzi Mtendaji wa Manispaa ya Moshi, viongozi tuliopo hapa na wadau mbalimbali, kwa niaba ya Mkurugenzi Mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi, tunao furaha kubwa sana kushirikiana nanyi leo katika zoezi hili la usafishaji duniani. Na sisi kama mdau muhimu kwenye suala zima la usafi wa mazingira, kama tunavyojua ni Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira, tunao furaha kubwa kushirikiana na nyie na tunaahidi ushirikiano wa kutosha. Na tumesikiliza wadau wetu walikuwa na shida ya bomba. Sisi tuwaombe wafike ofisini, tutaliona ni bomba la aina gani kwenye eneo gani, na naamini hakuna kinachoshindikana. Karibu. Kwa sisi tuwaombe mfike na tutawasikiliza na kuwapokea. Ofisi yetu iko wazi na tunaamini kwenye hili hatutashindwana. Karibuni sana na Mama Samia, asante.